Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuwa hapa tukiwa na afya njema katika ufunguzi wa warsha ya kuwajengea uwezo ndugu zetu wenye ulemavu kuhusu mfumo wa NeST na fursa zinazopatikana kwenye zabuni za umma kwa ajili ya Watanzania na kipekee zaidi zilizotengwa kwa ajili yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumjalia afya njema, hekima na maono mema Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye katika kipindi cha miaka mitatu serikali yake imefanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya ununuzi wa umma, kwanza kwa kujenga mfumo wa Nest na pia kuwezesha kuwepo kwa sheria mpya ya ununuzi wa umma, yaani sheria ya ununuzi wa umma kwa mwaka 2023 na kanuni zake za mwaka 2024. Yote haya yameongeza wigo wa fursa kwa Watanzania na kurahisisha upatikanaji wake kwa uwazi na usawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani zangu za dhati na za kipekee kwa niaba ya mamlaka ni kwako Mkurugenzi kitengo cha watu wenye ulemavu Bwana Mheshimiwa Rashid Maftaha, kwa kutenga muda wako ingawa una majukumu mengi ya kitaifa, ukaliweka jukumu hili kuwa moja kati ya majukumu yako muhimu na umefika hapa. Na pili, kwa jinsi unavyojitoa kwa watu wenye ulemavu na kuhakikisha wanapata fursa mbalimbali za serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa wewe ni mdau muhimu sana wa Nest, kwani katika hatua za ujenzi huu hapa Ofisi ya Waziri Mkuu imekuwa ikishirikiana na mamlaka katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa mfumo huu. Kwa hiyo hamasa hii imechangia pakubwa sana katika kazi ambayo imefanyika. Aidha, kipekee ninakushukuru ndugu zetu ambao mpo katika makundi maalum, yaani watu wenye ulemavu, kwa kutenga muda wenu na kuona umuhimu wa kujifunza fursa zilizopo katika zabuni za umma. Hatua hii inaonyesha dhahiri kuwa mmeamua kujiinua kiuchumi kwa kuzichangamkia fursa ambazo serikali imewatengea. Mafunzo haya yanafanyika ikiwa ni mwendelezo wa programu ya PPRA ya kuwajengea uwezo wadau wa ununuzi wa umma yaliyopangwa kutekelezwa kwa mwaka wa fedha 2024/25. Nanyi wanachama wa SHIVYAWATA na FDH ni sehemu ya wadau wa ununuzi wa umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 23 imetoa fursa ya upendeleo maalum kwa Watanzania wote. Lakini pamoja na upendeleo wa aina hii uliotolewa, kuna upendeleo kwa makundi maalum ambayo ni vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sheria hii ambayo PPRA tunaisimamia utekelezaji wake kwa ufanisi inazitaka taasisi za serikali kutenga asilimia 30 ya bajeti ya ununuzi kwa ajili ya makundi haya maalum. Hatua hii ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi za serikali iliyoko madarakani ambayo iliahidi kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 kuwa itaongeza ajira na kuwainua wananchi kiuchumi. Ajira hizi zinapatikana sasa kupitia fursa za zabuni za umma kwa Watanzania hata wasio na makampuni. Watanzania hawa wanaweza kujiunga kwenye vikundi vya watu 5 hadi 20 na wakapata fursa hizi serikalini. Lakini ili kuhakikisha matakwa ya sheria yanatekelezwa kwa uwazi, usawa, bila ubaguzi na kuwa na uwajibikaji, kama nilivyosema awali, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia imejenga mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma wa kielektroniki unaoitwa Nest ambao umeanza kutumika tangu Julai 1, 2023. Na sheria imeelekeza michakato yote ya ununuzi wa umma ifanyike kupitia mfumo huo.
Na sasa wazabuni, ikiwa ni pamoja na haya makundi maalum, wanaweza kuomba zabuni bila kumjua mtu na bila kukutana na mtu yeyote serikalini, na watapata taarifa ya kila hatua ya zabuni kupitia mfumo wa Nest. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka huu wa fedha zabuni zimeendelea kutolewa kwa makundi maalum ambayo zabuni za zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 800 zimetolewa kwa vikundi 39. Kati ya vikundi hivyo, vikundi vya vijana ni 29, vikundi vya wanawake ni 29 na wazee ni kikundi kimoja. Tunaamini kutokana na jitihada hizi za kuwajengea uwezo zinazoendelea pamoja na mwamko waliouonyesha, kundi la watu wenye ulemavu litakuwa sehemu ya watakaopata zabuni kupitia mfumo wa Nest. Kundi hili la watu wenye ulemavu katika zile 30% zilizotengwa, wao wametengewa 10%. Hivyo fursa kwa kundi hili ni kubwa sawasawa na fursa walizotengewa vijana, yani 10% kati ya 30. Makundi mengine ya wanawake na wazee, wao wametengewa 5% kwa kila kundi katika zile 30%. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya PPRA napenda kuwaelekeza Watanzania kuwa pamoja na fursa hizi za makundi maalum, bado sheria imetoa upendeleo mkubwa kwa wazawa dhidi ya wazabuni kutoka nje. Zabuni zote zenye thamani kuanzia shilingi bilioni 50 kushuka chini zimetengwa kwa ajili ya Watanzania pekee. Bilioni 50 kwenda chini ni Watanzania pekee. Pia kama kampuni ya Tanzania itashirikiana na kampuni ya nje kuomba na kutekeleza zabuni, basi kampuni ya Mtanzania ndiyo itakayokuwa kampuni kiongozi. Fedha ya malipo itawekwa kwenye akaunti ya kampuni ya Mtanzania. Hii yote ni kuhakikisha kuwa fedha inabaki ndani ya nchi na inawafikia Watanzania kwa njia mbalimbali ya kuwainua kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho lakini sio kwa umuhimu, naomba nichukue nafasi hii kuzitambulisha ofisi zetu za kanda na makao makuu. Tunawakaribisha sana muwasiliane na PPRA katika ofisi zetu. Makao makuu yapo hapa Dodoma na tuna ofisi tano kanda. Tuna ofisi sita kwenye kanda zetu ambazo ni kama ifuatavyo. Kanda ya Ziwa, ukienda pale Mwanza unakuta ofisi zetu. Mkienda kanda ya Pwani Dar es Salaam unakuta pale ofisi zetu. Ukienda kanda ya Kusini Mtwara pale unapata.
Tutaendelea, commitment yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu wenye ulemavu kutoka kwenye changamoto na hivyo kujenga jamii jumuishi ya pamoja inayokutanisha makundi yote kwenye jamii na kuweza kushiriki katika fursa za pamoja. Sisi kama taasisi ya Foundation for Disabilities Hope tutaendelea kuwaunganisha watu wenye ulemavu na fursa mbalimbali ili tuweze kwa pamoja kuchangamkia fursa hiyo. Na mimi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kupongeza sana PPRA. Mheshimiwa mgeni rasmi, PPRA wana upendo wa dhati kwa makundi ya watu wenye ulemavu. Kama kuna taasisi inapaswa kupongezwa na kama kuna taasisi inapaswa kuwekewa kumbukumbu kama taasisi ambayo imesaidia kutengeneza fursa za kiuchumi kwa watu wenye ulemavu ni PPRA. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii imetambua na inaendelea kufanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba makundi ya watu wenye ulemavu yanachangamkia hizo fursa. Na sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuthibitishie kuhakikisha tunawafikia watu wenye ulemavu kwenye maeneo tofauti tofauti na kuwaeleza fursa hii ya 10% ili tuweze kuwatoa watu wetu wenye ulemavu kwenye umaskini. Mheshimiwa mgeni rasmi, PPRA wanafanya vizuri, na mimi kwa fursa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nikukaribishe.
Kuwezeshwa kiuchumi ili kuweza kumudu maisha yao ya kila siku, kujikwamua katika umaskini, lakini pia kuchangia kwenye maendeleo ya jamii na nchi yetu kwa ujumla. Miongoni mwa fursa hizo ni pamoja na hii fursa ya 30% ambayo leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupata uelewa namna ya kuweza kuifikia ile fursa ya 30% ya zabuni za ununuzi wa umma. Ofisi ya Waziri Mkuu imeanza mchakato wa mapitio ya sera ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2004. Hatua hii ya mchakato tayari hatua mbalimbali zimeshafanyika, ikiwemo hatua ya kukusanya maoni, ya kuandaa ripoti ya tathmini, lakini pia na sasa hivi tuko katika rasimu ya sera hiyo ambayo iko kwenye hatua mbalimbali za kukamilishwa. Lengo la kuandaa sera hii ni pamoja na shughuli hii ambayo leo hii imetukutanisha hapa, kwamba tunataka tuone tunaendeleza zaidi katika kuimarisha uchumi wa mmoja mmoja, makundi, lakini jamii nzima ya watu wenye ulemavu, kwa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha ile mifumo ya uwezeshaji kiuchumi. Iko mifumo mbalimbali ya uwezeshaji kiuchumi ikiwemo hii ya fursa ya 30% ya zabuni za umma ambazo zimetengwa mahususi kwa makundi maalum ikiwemo kundi la watu wenye ulemavu. Lakini pia tunazo fursa nyingine za uwezeshaji kiuchumi ambayo ni mikopo ya 10% inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri, ambapo 2% imetengwa mahususi kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ukichanganya hizi fursa na nyingine nyingi ambazo sijazitaja hapa, lengo ni kuhakikisha kwamba mtu mwenye ulemavu ananyanyuliwa kiuchumi ili aweze kuendelea kuishi katika maisha ya staha na kuweza kuchangia kwenye uchumi wa jamii yake, yeye binafsi na taifa kwa ujumla. Natambua kwamba kikao hiki ni kikao kazi, ni semina hii ambayo sasa inaenda kuwajengea uelewa kuhusu 30% ya zabuni za umma ambazo zinapaswa kutengwa kwa mujibu wa sheria ambayo kaimu mkurugenzi mkuu wa PPRA ametujuza hapa. Kwa hiyo niwaombe sana sana wenzangu watu wenye ulemavu, tutumie fursa hii vizuri, tuwe wasikivu, tusitoketoke, tuwe makini kuweza kuwasikiliza wataalamu wetu ambao wako tayari hapa kutupa elimu hiyo, ili mwisho wa siku sasa twende tukawe mabalozi wazuri wa wale ambao hawapo hapa, basi tuwafikishie hiyo elimu ya fursa iliyopo ya 30% ya zabuni za umma ambayo imetengwa kwa ajili ya makundi maalum wakiwemo watu wenye ulemavu. Tumeambiwa hapa katika 30% ile, 10% ni ya watu wenye ulemavu. Twendeni tukaichangamkie hiyo fursa ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Mwisho, niendelee kuwashukuru wenzetu wa FDH kwa namna ambavyo kwa kweli wanashirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa sera, sheria na miongozo mbalimbali inaendelea kutekelezwa kule kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo nikupongeze sana mwenye mkurugenzi mkuu Bwana Michael Sallali kwa namna unavyojitoa katika kuhakikisha kwamba mnawahudumia watu wenye ulemavu. Lakini pia nichukue nafasi hii kutoa wito kwa taasisi nyingine kuiga mfano wa wenzetu wa PPRA, kuiga mfano wa wenzetu wa PPRA kujitokeza zile fursa zilizoko katika sheria zao za taasisi zao za sekta zao, basi watoke mbele waweze kuzinadi, watu wenye ulemavu waweze kuzijua na kuweza kuzifikia. Iwe ni fursa hii kama tunavyoiona ya 30% ya zabuni za umma ambayo imetengwa mahususi kwa makundi maalum, lakini pia ziko fursa za 10% zinazotokana na mapato ya ndani, ile mikopo inayopatikana kule kwenye mamlaka za serikali za mitaa, lakini pia kuna fursa mbalimbali kwenye kilimo, mifugo na sekta zingine za maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana taasisi zingine tuige pia mfano wa PPRA kuzitangaza kwa watu wenye ulemavu fursa zilizopo katika sekta zao ili waweze kuzifikia, waweze kujikwamua kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja, jamii yao na kuchangia kwenye uchumi mkuu wa nchi.
Kuhusiana na suala la ajira, napenda nitoe taarifa kwamba serikali kupitia sheria hiyo ya watu wenye ulemavu, sheria namba 9 mwaka 2010, imetenga 3% za ajira kwa mahususi kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na hili tumeendelea kulitekeleza. Wote ni mashuhuda, mnaona namna walimu, kada za afya, ustawi wa jamii, lishe kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI wanavyoendelea kuajiriwa. Zaidi ya watu 200 wameendelea kuajiriwa. Mwaka jana tumeona walimu, tumeona watu wa ustawi wa jamii, tumeona walimu, lakini pia na madaktari na watu wa lishe. Serikali inaendelea kuajiri kwa kadri ambavyo fursa za ajira zinavyojitokeza. Lakini pia tunawashukuru na wenzetu wa Sekretarieti ya Ajira. Tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba ajira zote zinazotokea serikalini basi ile 3% inazingatiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana wenzetu wa Sekretarieti ya Ajira kwa namna ambavyo tunavyoshirikiana katika kuhakikisha kwamba 3% inazingatiwa ya ajira kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Lakini pia na hili tumeendelea kulihamasisha kwenye upande wa sekta binafsi, kwamba wenzetu wa sekta binafsi pia tunaendelea kuhamasisha kuzingatia ile 3% ya ajira kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nichukue forum hii kuendelea kuwahimiza wenzetu wa sekta binafsi pia kuendelea kuzingatia 3% hii ya ajira kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Lakini pia eneo la lugha ya alama, serikali tayari imeendelea kuchukua hatua na tayari tumekamilisha mwongozo sanifu wa lugha ya alama. Tumekamilisha mwongozo sanifu wa lugha ya alama ambao sasa unaenda kutuwezesha kuwa na lugha ya alama ambayo imesanifiwa kulingana na maudhui ya Kitanzania, ili mtoa lugha ya alama yoyote pale, uwe Dar es Salaam, uwe Mwanza, uwe Kigoma, uwe Dodoma, basi tunatoa lugha ya alama ambayo imesanifiwa na ambayo inakuwa inauelewa wa pamoja. Kwa hiyo hiyo hatua tunashukuru, hiyo hatua kubwa tumeshaifanikisha ya kuandaliwa kwa huo mwongozo wa usanifu wa lugha ya alama. Lakini pia kwenye sera ya elimu iliyoboreshwa toleo la mwaka 2023, mule ndani sasa hivi lugha ya alama inaanza kufundishwa kuanzia ngazi ya chini, kwa maana elimu msingi. Kwa hiyo ina maana huko mbeleni lugha ya alama sasa hivi itakuwa inafundishwa kwenye ngazi zote za elimu. Hiyo ni hatua kubwa, lakini pia na kwenye vyuo vyetu vya walimu lugha ya alama itakuwa inafundishwa ili walimu wanapotoka pale, iwe ni walimu wale wa elimu maalum, walimu wa masomo ya sayansi, walimu wa hisabati, walimu wa historia, Kiswahili, Kiingereza, wote wanakuwa wana uelewa wa msingi wa lugha ya alama. Hiyo ni hatua kubwa sana, tuipigie makofi serikali yetu inapopiga. Basi nichukue nafasi hii sasa kufunga shughuli, kutamka.